Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na GIGY Money na MOJ. GIGY Money ameamua kumvaa MOJ tena, ni baada tu ya MOJ kuruka live na kuja kuomba msamaha, si unajua zile. GIGY Money amesema kwamba mama wa huyo mtoto ni mjinga sana, angelikuwa ni yeye wasingeweza kumaliza kifamilia. Kwenye video hii hapo MOJ amezungumza kwamba wamemaliza kifamilia, si unajua zile, wamekaa na mama wa mtoto akaomba msamaha, akaruka live kuwaomba mashabiki msamaha. Lakini Gigi yeye amesema kwamba angelikuwa ni yeye pangechimbika kinoma noma, asingetaka suluhu na mtu yoyote, wangeamuliwa na mahakama na sheria na sio kitu kingine chochote. Akasema kwamba aendelee kumfanyia ujinga huo mtoto mwingine na wala sio mtoto wake. Hebu tumsikilize MOJ amefunguka nini baada ya kuyamaliza kifamilia na mke wake kipenzi. Tukirejea tutasoma komenti za wadau wamesema nini.
Wiki moja nyuma kuna story kuhusisha mimi na mtoto wangu, yani mimi na familia yangu. Sasa kitu kimoja ambacho leo nimeingia live niwafahamishe ni kwamba picha kamili ya tukio zima lilivyokuwa ni tofauti na hiyo ambayo imewekwa mitandaoni, hiyo inayoonekana mitandaoni. Na leo niko hapa na mama wa mtoto, Mama Hassanal. Salimia.
Alaikum, vipi hali? Wazima, mnaendeleaje? Mi ni Mama Hassanal, mamake mtoto. Tushalimaliza kama familia, alhamdulillah, kila kitu kimeshakaa sawa. Shukran.
Yeah, so nashukuru sana serikali yetu kwa maana viongozi wetu wameweza kulichukua swala hili kwa namna yake, kwa picha yake, na still bado wanalishughulikia. Lakini nimeingia live kuwaeleza Watanzania kwamba kile kilichoonekana mtandaoni sivyo kilivyo. Sawa sawa. Kile kilichoonekana mtandaoni sivyo kilivyo. Sawa sawa. Siwezi kwenda in details kwa sababu bado wanaendelea kufanya uchunguzi, bado wanaendelea kufanya utafiti. Lakini alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sisi kama familia tuko sawa, kwa maana ya kwamba kama ingekuwa kweli picha ile ambayo imeenezwa huko nje kuhusu mimi, basi sidhani kama leo hii mimi labda ningekuwa niko hapa au niko hapa pamoja na mama wa mtoto. Unaona? Kwa hiyo tunasema alhamdulillah, na kikubwa mnachotakiwa kuelewa kwamba mimi ni mzazi, mimi ni baba, ni mzazi kama walivyo wazazi wengine. Hakika hakuna mzazi ambaye angependa kumtendea ubaya mtoto wake mwenyewe wa kumzaa. Umeelewa? Ni mtoto wangu mwenyewe, nimemlea mwenyewe kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo ni kitu kisichowezekana kabisa kwamba nimtendee unyama wa namna yoyote ile, na sina mtoto mmoja. Kwa hiyo naweza kusema kwamba yale yalitokea ni matokeo ya hasira ya mama Hassanal. Mama Hassanal, unaweza kaelezea kidogo kuhusiana hiyo.
Alhamdulillah, tushaweka sawa, kila kitu kimesha kwenda sawa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru serikali yangu kwa kuchukua hatua walizochukua, ila tunaendelea vizuri mpaka sasa hivi kama familia, na tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mtoto wangu anaendelea vizuri na yuko vizuri kabisa.
Kwa hiyo yaliyotokea yalitokea kwa sababu ya hasira, ndo kisa picha zikaenda huku na kule, lakini ile tukio rasmi na yote ambayo yalikuwa yaliyotokea ni tofauti na yalivyoonekana, tofauti na yalivyoonekana huku na kule mitandaoni, tofauti na yanavyoendelea kuenezwa huku na kule mitandaoni. Nimekaa kimya kwa sababu kuna mambo ya kiserikali ambayo bado yanaendelea kufanyika, kuna mambo ya kiserikali ambayo bado yanaendelea kuchunguzwa. Kwa hiyo mara baada ya kila kitu kukamilika, basi nitaongea zaidi na zaidi, ila leo nimeingia tu live kuambieni kwamba picha kamili si kama hivyo inavyoonekana, na sisi kama wazazi tuko sawa na kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo mnaoendelea kutukana, basi na taarifuni kwamba acheni matusi, acheni kunitukana, acheni kuninenea mabaya, acheni kuninenea visivyofaa.
Umenielewa? Mimi ni mzazi kama wazazi wengine, mimi na uchungu kama wazazi wengine walivyo na uchungu kwa watoto wao. Kwa hiyo tafadhalini sana, tukae kwa utulivu, tukae kwa kutulia, tusubiri. Mtaelewa kamili mambo mengine yote yatakavyoendelea, mtakuwa mnaendelea kupewa taarifa, mtakuwa mnaendelea kupewa updates kadiri vitu vitavyokuwa vinakwenda. Lakini zaidi na zaidi napenda kuwashukuru sana uongozi wetu, serikali yetu, uongozi wa Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa ujumla. Wameweza kutenda kazi nzuri sana kwenye hili, na hakika tunamshukuru sana pia Mwenyezi Mungu kwa kutusimamia kwa kila kitu. Shukran. Wage.
Shukran.
Baada ya kutazama moja ya video hii hapo, wadau mbalimbali walikuja wakaandika komenti zao baada ya GIGY kumvaa. Wameungana na GIGY na kuendelea kumrushia matusi mazito sana. Huyu hapa alikuja akasema hivi, hasira gani unaitoa kwa mwanao mdogo? GIGY alimpiga sana na huyu ndo tabia zake, lakini kumbe kampiga, ila wameamaliza kifamilia. Acha ujinga kenge, huyu mtoto apigwe vile, lakini angemaliza kwa kusema yule sio yeye. Lakini huyu akaja akasema kwamba ningelikuwa ni mimi, sijui sasa hivi tungelikuwa ni wapi, usingekuwa na uwezo hata wa kunisogelea. Huyo mama ni mpumbavu na ni mpuuzi, anaendelea kufuga jambazi nyumbani kwake. Siku atakapomkuta amemuua mwanae ndo atakuja kujua. Asije kutulilia kwenye mitandao, sisi tuko pale tumekaa tunawasubiria. Yeye akaja akasema ya kwamba wamemaliza kifamilia, lo, kumbe ilikuwa ni kweli jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema huyu dada kama ana akili vizuri basi amchukue mwanaye akamlee mwenyewe na sio kumwachia huyu Alshababi, atamulia mtoto kwa vipigo, shauri yake. Lakini huyu akaja akasema hivi, naomba yule namuona yule dada kama vile hana raha, hata nuru ya uso wake haipo, au macho yangu tu, lakini sijui nani alimchukua video ile na akaamua kuiposti, amemkomesha. Kwani ile video imekuweje? Bro, uliedit, lakini nisingeweza hata kunisogelea hivyo, atakuwa mwenyewe tu. Lakini huyu dada namuona naye ni punguani. Eti mnasema umeamaliza kifamilia? Mtoto siku ukimkuta ICU amepigwa kwa kipigo kikubwa, ndo utakuja kutuambia vizuri mmeamalizaje. Video yenyewe jamani, ukimwona unamuonea huruma huyu mtoto. Si nani aliyekuwa anampiga vile, si ndo yeye? Lakini da, huyu mama wa mtoto ni mpumbavu. Sura ya dada tu inajieleza, lakini kwani inajieleza, lakini kwani uzibe sura na wewe una akili? Kama ulitaka kutuomba msamaha, kwa nini umeuziba sura? Acha ujinga wewe MOJ. Wadau wamemtukana sana, komenti zimekuwa ni nyingi wakiandika malalamiko yao, na wewe nakusihi andika komenti yako hapo chini ili kuungana na GIGY. Yeye ameandika kwamba wasingemaliza kiurahisi kama anavyofikiria yeye, wasingeweza kuzungumza hata nusu dakika. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.